Wapenzi watazamaji wa channel ya Jifunze Kiitaliano na Johnson, leo nitawaletea kipindi maneno muhimu sana ya kujifunza katika Kiitaliano. Fuatana nami uweze kuyaelewa. Mfano, unapotaka kusema hodi huwa tunasema permesso. Permesso maana yake hodi. Ukitaka kuitikia karibu huwa tunasema avanti, maana yake karibu au ingia ndani. Neno jingine ninalotaka kukufundisha ni kuhusu kumuita mtu. Unapotaka kumuita mtu unasema vieni, maana yake njoo. Vieni, njoo. Neno lingine ambalo nataka kukufundisha leo ni kuhusu kumwambia mtu subiri au ngoja. Huwa tunasema aspecta. Aspecta, yani subiri au ngoja. Neno lingine ambalo nataka kukufundisha ni kuhusu kusema lazima. Lazima huwa tunasema dobbiamo. Dobbiamo, yani maana yake lazima. Neno jingine ninalotaka kukufundisha ni kuhusu kusema mfano. Mfano kwa Kiitaliano tunasema esempio. Esempio. Hapo utakuwa umesema neno mfano. Kwa mfano umeelewa, unasema ho capito. Nimeelewa. Ho capito. Nimeelewa. Neno jingine unapotaka kusema labda ninaamini, huwa tunasema io credo. Io credo. Hapo utakuwa umesema ninaamini. Mfano unataka kusema kwamba ninafikiri, huwa tunasema io penso. Io penso. Mfano unataka kusema tutaonana, huwa tunasema ci vediamo. Tutaonana, ci vediamo. Asanteni kwa kunisikiliza, endelea kusubscribe video zetu. Asanteni.